Yeah, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Bana, katika siku leo naomba nizungumzie swala zima kabisa la kuandaa Cubase na mambo mengine kabla ya kuanza hata kurekodi. Uvifahamu vitu vya muhimu ambavyo vinatakiwa uvipitie kabisa ili upate project yako ikiwa bomba. Aha. Lakini muda huu naomba nichukue kuwakumbusha wageni ambao wamenifikia kwa mara ya kwanza, lakini nashukuru niwakaribishe kwa upendo wa dhati. Pia niwakumbushe kusubscribe account hii. Kama hujasubscribe basi nakuomba uweze kufanya vitu vya muhimu kabisa, uweze kusubscribe. Okay, kwa nini nasema hivyo? Kitendo cha kusubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel ya Jifunze Mix, lakini pia ukigusa alama ya kengele utajifanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka vipindi katika channel yangu hii ya Jifunze Mix. Okay, upo na mimi producer wako Daizo Jasper au mwalimu wako Daizo Jasper. Bana, katika siku leo naenda kukuonyesha namna ya kuiandaa software yetu ya Cubase kwa ajili ya kupata vocal nzuri na project kwa ujumla kuwa salama zaidi. Okay? Kuna baadhi ya vitu ambavyo nataka uvijue kabisa ambavyo nataka uvizingatie, ukivifahamu vitakupa hatua nzuri kabisa katika kuandaa project na mambo mengine. Tunafungua software yetu waga iko hivyo kabisa awali, inakuwa hivyo hivyo hivyo, iko hivyo namna hiyo. Sasa tunafanyaje hapa? Kitu cha kuzingatia hapa, labda tukitaka kuweka beat, sisi tutachukua beat yetu tutaweka. Okay, mimi nitachukua beat yangu nitaiweka, nita export na nitaiweka namna hiyo. Okay? Ni hatua za awali kabisa. Kwa mfano ndo tumeweka beat yetu hivyo. Nini ambacho unapaswa ukifanye sasa? Utasikiliza beat yako uione kwamba ina usikivu kiasi gani. Okay, kwa mfano. Okay, sorry kidogo, ngoja ni seti kwangu huku sisikii, japokuwa nyinyi pengine labda mnaisikia, lakini kwangu huku sisikii. Okay, tuta play namna hii hapa. Okay, sasa hii hapa ni special kwa mwimbaji. Inategemea na kitu ambacho unakitumia wewe kumsikilizishia kule. Headphone zako zikoje? Ni za 15,000 au ndo zile za 300,000 za studio zenyewe? Okay, kama una za 13,000 basi inaweza ikampa madhara ya kumuumiza masikio na asisikie vizuri, asielewe mziki ukoje hapo. Kwa sababu unajua nini? Unaangalia unapunguza volume ya beat yako mpaka kiwango kile ambapo utaanza kuisikia vizuri wewe pasipo kukumiza. Kwa mfano, okay, ukipunguza namna hii hapo, mwimbaji ndio atapata kuisikia vizuri na masikio hayataumia. Lakini pia kitu kingine ambacho natakiwa ukifanye, tutatengeneza track, tuta add track, lakini track hii inatakiwa iwe mono kwa sababu ndo vocal tunataka tupitishie hapo vocal. Usije uka add track ya kurekodia sauti ikawa stereo namna hii hapa. Okay, unatakiwa urekodi mono. Kwa mfano tunaweza tukajaribishia kurekodi namna hii. Yeah, usisahau kusubscribe, kulike na comment ukurasa huu ili uwe unapata vitu ambavyo mimi naviupload kwenye hii hapa channel. Okay? Haya, tuna mute, tunakuja kwenye stereo napo uone utofauti ukoje. Mono na stereo, nataka uone utofauti. Yeah, usisahau kusubscribe, kulike na comment katika channel yangu hii ya Jifunze Mix ili uwe unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi vingine hapa. Okay? Unaona muonekano huo unakuwa tofauti. Mono ni kitu ambacho kipo kimoja tu, unaona wave yake inakuwa moja, lakini hapo unaona imegawanyika stereo, zinakuwa mbili kwa sababu zinakuja left and right. Okay? Tukisikiliza hivi. Yeah, usisahau kusubscribe, kulike na comment katika channel yangu hii ya Jifunze Mix ili uwe na. Okay, tunasikiliza na hii hapa. Yeah, usisahau kusubscribe, kulike na comment ukurasa huu ili uwe unapata. Okay, tushaziona na tofauti tumeona, lakini Kipi ambacho kinapendelewa hapa ambacho uanze nacho? Kipi ambacho kinapendelewa katika kuandaa project ya music? Inapendelewa ni mono. Tengeneza mono. Lakini wakati wa kumix utakuja word group ni stereo. Alafu ndio utakuja kuiweka hiyo mono. Utakuja kuiweka mono katika group la stereo, okay? Kwa utakapoiweka na yenyewe itakuja una zile plug ambazo utatumia zinatakiwa ziwe plug ambazo ni stereo. Usichukue mono plug, chukua stereo. Kwa mfano kuna compressor ya mono, kuna compressor ya stereo, unaona? Kuna Alavox ya mono, kuna Alavox ya stereo, unaona? Kwa vitu viko hivyo hivyo viwili, unaona? Kuna hizi hapa zote mono stereo, mono stereo, mono stereo. Ina maana kwenye stereo huwezi ukaweka plug ya mono, ni kitu ambacho hakiwezi kukaa sawa, lakini pia huwezi ukapata matokeo mazuri. Kwa mfano tukaweka compressor ya mono, unaona compressor ya mono jinsi ilivyo, ina mfereji mmoja tu hapa. Ngoja tuiweke compressor ya stereo tuione jinsi ilivyo. Unaona compressor stereo jinsi ilivyo, ina mstari miwili, ina mstari miwili, ina maana left and right, left right, left right, left right, lakini hapa ni mono, ni mono tu. Kwa hiyo kama umetengeza group lako mono, lazima uweke plug ya mono hii hapa, au uweke kwenye track kabisa hii hapa ya mono. Okay? Hizo ni hatua za muhimu sana uzizingatie. Lakini pia kitu ambacho tutaenda kuonyesha hapa ni upande wa mic yako ambao unatumia kurekodi. Kwa mfano tutachukua stereo, okay, plug, tutasema track letu itakuwa ni mono. Okay, nitafanya namna hii. Ufanye nini sasa? Tunakuja kwenye swala la kuseti mic yako. Kama una sound card hapo, sauti ambayo inapendelewa iingie wakati wa kurekodi ni kiwango hiki hapa. Mimi sikuonyeshi kiwango cha namba, nataka nikuonyeshe kiwango kwa kuangalia rangi inayo sound hapa, ndio itakupatia majibu upesi na ndio itakufanya uelewe zaidi. Okay, kupitia hii hapa rangi, sio paka tuchukue nani. Unaona nikisogelea mic yangu hapa paka kabisa hapa inaniwekea clip, yani alama nyekundu, ina maana kiwango cha sauti ambayo kinataka kuingia pale sio kizuri. Lakini nikiwa hapa, unaona nikisogea tu namna hii wananiwekea hii hapa, ina maana sauti sio nzuri. Ni sauti ipi sasa, kiwango kipi cha rangi au rangi ipi ambayo inapendelewa iingie wakati wa kurekodi vocal yako ili upate vocal nzuri? Ni kiwango hiki hapa. Wakati una seti hii hapa, uwe unajaribu kumwambia mwimbaji wako aimbe kwa sauti, okay? Kwa mfano unaona hapo nimepiga kelele kwa kuisogelea mic, lakini bado tu ikawa inaniwekea mahali pazuri. Kwa hiyo mwimbaji wako utamwambia aimbe, uone kiwango cha sauti yake ilivyo ukubwa, afu ndio utampunguzia. Kwa kiwango cha kupunguza, usiangalie folder hii hapa ambayo mimi nimeiweka hapa, angalia rangi hii hapa inao sound. Wakati anaimba mwimbaji lazima sound kwenye hii hapa rangi hii hapa inayoishia hapa. Wakati anaimba asisaundi kwenye hii rangi ambayo inakuja kwenye unjano, kwenye unjano huyu hapa. Ikianza kuwa na unjano ujue vocal inaanza inakataa, vocal inaenda kuharibika. Kwa vocal yenye uhai mzuri ni vocal hii hapa yenye ublue. Kwa hiyo mwambie aimbie kwenye ublue, lakini kama una kwenye sound yako kule kuna volume, unaweza ukaanzia huko ukatengeneza ukapunguza kidogo nini, ukaja ukabalance ili upate kitu kizuri kama hiki hapa. Unaona? Kwa mwimbaji wako kiwango kizuri aimbie ikiwa kwenye level hii hapa, unaona? Wakati mimi naongea hapo unaona kabisa ina sound kwenye unjano, ublue. Okay, sawa. Mimi naomba niishie hapo katika somo la kuiandaa Cubase. Nilitaka tu nikuchukulie vitu ambavyo ni vya muhimu kuzingatia kwa sababu kila siku napata project ambazo zinatoka pande mbalimbali, lakini nakuja kuziangalia na kuta mapungufu yapo. Nikaona nichukue muda huu hapa kuelekeza kwa sababu naona kile ambacho kinafeli katika project. Unakuta mtu ana sound card kali, ana mic kali, lakini bado vocal yake ikawa mbaya kabisa na kelele, haipendezi, na maana ni ngumu sana kuanza kuimix ikakaa sawa. Kwa hiyo ili somo special kwako ila hapa, jitahidi kulitumia hili hapa somo, utapata kitu kizuri. Ni mimi mwalimu wako Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix.
Mimi naomba nikukumbushe wale wageni ambao wanahitaji kujiunga katika grupu la maproducer, hata tusipokuwa YouTube, tusipokuwa na megabyte za kutosha, lakini pia kwa njia ya WhatsApp tuwapate elimu. Grupu lipo WhatsApp, maproducer ni wengi sana, lakini pia walimu wamo wengi sana. Tunazidi kushauriana, tunazidi kufundishana vitu kadri ya uwezo wetu, lakini pia ni vyema nawe ukaungana nasi. Lakini pia ukihitaji link nimekuwekea kwenye description pale, nenda kaingia ukajoin kuja kwenye group letu. Lakini pia labda utakapoona vipi unaweza kunicheki kwa namba yangu hiyo, ukanitumia message WhatsApp nikakuunganisha kabisa, ukaweza kujumlika nasi ili tuweze kufundishana ujuzi, kwa sababu kila mtu ana ujuzi tofauti tofauti, na maana tuanze kupeana mambo mengi. Okay, lakini pia kitu ambacho kinaruhusiwa hakiruhusiwi kwenye grupu ni kuweka linki. Huruhusiwi kabisa kuweka linki kama wewe sio mwalimu. Lakini kama walimu ambao wanafundisha tutorial, wewe wao wanaruhusiwa. Lakini kama una channel yako ya nyimbo ya comedy huruhusiwi. Okay bana, paka pale sina la ziada, naomba nikushukuru. Lakini pia kumbuka, mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa vipindi vingine. Sina la ziada.